Kardinali Protas Rugambwa amewataka Watanzania wawe tayari kujenga na kudumisha utamaduni wa upendo na mshikamano wa kitaifa pamoja na watu wengine hata ambao si wa Tanzania kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa kanisa. Kardinali Rugambwa ametoa wito huo akizungumza na jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Italia baada ya kusimikwa kwa Kardinali na Baba Mtakatifu Francisco, hafla iliyofanyika Septemba 30, 23 mjini Vatican. Hata hivyo, Kardinali Rugambwa anakuwa ni miongoni mwa makardinali wapya 21 ambaye ametumia fursa na nafasi hiyo kuwakaribisha wageni nchini Tanzania, ambapo akisema kuwa Tanzania kumenoga, karibuni nyote. Hata hivyo, amewaomba kuendelea kumwombea ili atumikie vyema katika maisha na utume wake kama askofu mkuu mwandamizi wa jimbo kuu la Tabora na kama kardinali. Wakati akizungumza kwa niaba ya serikali, Mahamud Thabit Kombo, balozi wa Tanzania nchini Italia, amefikisha pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan na anatoa kwa Kardinali Protas Rugambwa ambaye ameandika historia kwa kuwa kardinali wa tatu kutoka nchini Tanzania. Hii ni Alama News na mimi ni Sifali. Tukutane tena wakati mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.